Mchezo umetamatika baina ya Simba Sport Club na Al Masry na Simba kupata ushindi kwa mikwaju ya penalty 3-2 mikwaju ya penalty, na hili ni vibe la mashabiki wa Simba Sport Club mara baada ya kutinga nusu fainali. Hao ni mashabiki wa Simba Sport Club wakitoka kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, mara baada ya mchezo wao kutamatika kama unavyoona mashabiki. Mambo vipi?
Safi kaka.
Kwema.
Kwema mambo.
Nusu fainali hiyo.
Nusu fainali hiyo. Tumetoboa.
Umefurahi?
Chorogo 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 ndio.
Waliokuwa wanasema mwendi sasa
Tunakwenda tunaonyesha kama Simba sio mchezo inapokuwa Benjamin Mkapa. Sio masiala masiala Simba.
kipindi cha pili kama mlitepeta.
Hatujapata mpira plan, mpira huu michuano hii ina uchezaji wake. Sio butubutu kama ligi. Hii ina uchezaji wake.
Nusu fainali hiyo.
Nusu fainali hiyo tayari.
Maombi yamefanya kazi.
Maombi. Mwamposa kaja hapa kwa maombi. Sheikh Walidi kafanya maombi. Kuna nini tena?
Nusu fainali.
Nusu fainali.
Bao.
Ubaya ubwela.
Hao ni mashabiki wa la kuingia nusu fainali kwenye mchezo wao uliotamatika dhidi ya Al Masry na kushinda kwenye mikwaju ya penalty. Unaona hili ni vibe la mashabiki wa Simba Sports Club kama unavyowaona wakiwa wana furaha na mambo vipi?
This is Simba brother. This is Simba. Hii ndio Simba ya kimataifa sasa.
Umeingia nusu fainali.
Tumeingia nusu finali, tunaenda nusu finali na tunaleta kombe hapa.
Kuna raha yake kwenda nusu fainali.
Kabisa kabisa, kwa sababu tumeandika historia ya tatu kuingia nusu finali.
Hii tunavuka, tumevuka.
Hii tumevuka na tutavuka na tutaenda finali na tutachukua kombe kwa uwezo wa Mungu. Sasa hivi sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu, mpira ni sayansi.
Sasa hivi
Tunamtegemea Mwenyezi Mungu.
kwani zamani mlikuwa mnamtegemea nani?
Hapana, wenzetu wanatumia shiriki, sisi tunatumia Mwenyezi Mungu. Ndio maana siku zote watu tunafuzu. Robo finali ya 8, hatimaye ya 9 tumeingia nusu finali.
Nusu fainali na raha yake.
Kabisa kabisa. This is Simba brother.
Golikipa tunaona tunatamba naye.
Nani wewe?
Golikipa Simba.
Baba, huyu ndo Mkwala, huyu ndo Shomari Kapombe. Walithibitisha kwamba awamu hii tunavuka, hatuishii nusu robo. Sisi ndo Simba.
Naam, mtazamaji wa Cawabe Media, kama unavyoona hao ni mashabiki wakitoka hapa kwenye lango kuu la uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hao ni mashabiki ambao unawaona hapa wakiwa wanatoka wakiwa wana vibe ya kutosha. Naona mashabiki hapa wakiwa wana vibe la kutosha mara baada ya kuingia nusu finali ya michuano hii ya CAF Confederation. Kama unavyoona ni mashabiki hawa Simba Sport Club wakitoka kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa wakiwa wana vibe lao. Hilo ni vibe kama unavyoliona. Leo hawana cha kusema washabiki wa Simba Sport Club zaidi ya nusu finali. Nusu finali ina raha yake kama unavyoona. Hiyo ni vibe la mashabiki wa Simba wakiwa wana furaha. Naam, kama unavyowaona. Je, kama unavyoona mashabiki wa Simba Sport Club hawa wakiwa wanatoka wakiwa wana furaha ya kutosha mara baada. Mavipi?
Oyo, oyo.
Mavipi?
Yani oyo.
Furaha iliyoje nusu finali.
Yani furaha tumeshinda.
Nusu finali.
Nusu fainali Simba tumevuka.
Tumevuka.
Haya, tumefurahi.
Mashabiki wa Simba wakiwa wana vibe lao, wakiwa wana furaha juu ya ushindi waliopata dhidi ya Al Masry kwa mikwaju ya penalty. Penalty 3-2. Hao mashabiki wakiwa na furaha iliyoje mara baada ya kupata ushindi kama unavyoona mtazamaji wa Cawabe Media, mashabiki wakiwa wana furaha ya kutosha wakitoka kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Simba Sport Club wanaingia nusu finali sasa ya michuano hii ya CAF Confederation, watu wakiwa wana vibe la kutosha hapa kama unavyowaona. Hao ni mashabiki wa Simba wanatoka kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Vibe unaliona la uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Ukiangalia kule mashabiki wakiwa wana vibe la kutosha kama unavyowaona. Mchezo umetamatika na ushindi wameupata dhidi ya Al Masry kama unavyoona. Mchezo umeisha hapa kwenye uwanja huu.
Kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na wakiwa wanatoka sasa mara baada ya kupata ushindi hii siku ya leo. Ushindi wa Simba Sport Club unaingia kwenye historia ya kuingia nusu fainali ya michuano hii ya CAF Confederation. Kama unavyoona mtazamaji wa Cawabe Media, hao ni mashabiki bado wakiwa wana